Khutba yetu ya leo ndani ya msikiti huu mtukufu insha Allah, Masjid Al-Fath, na ndani ya jiji hili, jiji zuri kabisa, jiji la Kigali, tutaishi na anwani ya khutba isemayo alichofanikiwa shaitani dhidi ya Waislamu. Tutaishi na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhadithu sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Na hadithi ndugu zangu ni sahihi kabisa na iko wazi kabisa kama vile uwazi wa jua inapokuwa katikati ya mchana. Rawahu al-Imamu Muslim fi sahihihi, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadha al-hadith as-sahih: inna ash-shaytana qad ayisa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab, walakin fi at-tahrishi bainahum. Sadaqta ya Rasul Allah, sadaqta ya Nabiy Allah, sadaqta ya Habib Allah. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii kuna mambo mawili amezungumzia. Jambo la kwanza ambalo shaitan Iblis ameshindwa kabisa kabisa kwa Waislamu. Lakini pia jambo la pili, Iblis shaitan amefuzu, qad faza alaina wa ghalabana, amefuzu juu ya Waislamu, ametushinda Waislamu, amefanikiwa juu ya Waislamu. Kuna jambo ameshindwa kufanikiwa juu ya Waislamu, na kuna jambo ameweza kabisa kabisa, tena 100% juu ya Waislamu. Kitu gani ambacho shaitani ameshindwa? Inna shaitana qad ayisa, hakika ya shaitan amekwisha kata tamaa, an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab. Shaitani amekata tamaa, shaitani amesha silimu amri, shaitani amekwisha nyanyua mikono ya kuwa hawezi tena kuabudiwa na waswaliji, hawezi kuabudiwa tena na wenye kuswali, hawezi kuabudiwa tena na Waislamu, hawezi kuabudiwa tena na waumini. Shaitani kwa da'wa ya Mtume Muhammad, kwa tauhidi ya Mtume Muhammad, qad ayis ay qanat an ya'budahu almusallun fi jazirati alarab, amekata tamaa ya kuwa masahaba katika kisiwa cha Kiarabu hawatomwabudia tena. Hakika ya shaitani amekwisha kata tamaa kuabudiwa na waswaliji na Waislamu katika kisiwa cha Kiarabu. Shaitani hilo amekwisha kata tamaa. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rabba sahabatahu bitarbiya sahiha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalea masahaba zake malezi yaliyo bora kabisa. Rabbahum bilaqida, Warabbahum bitauhid, amewalea kwa aqida, amewalea kwa tauhid. Walidhalika an inna shaitana qad aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab, na ndio maana shaitan amekata tamaa, hawezi tena kuabudiwa na masahaba katika kisiwa cha Kiarabu. Lakini shaitani amefanikiwa jambo moja, na Mtume ameweka wazi, walakin fi tahrishi bainahum. Shaitani alipokata tamaa ya kuwa hawa watu wa tauhid, hawa watu wa aqida, hawa watu wanafunzi wa Mtume Muhammad hawawezi tena kumwabudu yeye, wao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ametafuta mlango mwingine, bahatha an babin akhar, ametafuta mlango mwingine. Wa bahatha an tariqin akhar liyudhilla almuslimin, na ametafuta njia nyingine, fas nyingine, uchochoro mwingine, ili aweze kufanikiwa kuwafikia Waislamu. Alichofanikiwa shaitani ni nini, ndugu zangu? Walakin fi tahrishi bainahum, shaitani amefanikiwa kugombanisha Waislamu. Walidhalik nara anna almuslimina fi alalami kullihi yatanazaun wayaftariqun wayakhtalifun, bal yuhajiru ba'duhum ba'da fi umurin la tusawi shay'an amama Allahi jalla fi ula. Shaitani hapa amefanikiwa ndugu zangu. Alichofanikiwa shaitani ni nini? Ni kutugombanisha Waislamu. Shaitani amefanikiwa kutufanya Waislamu tusielewane. Shaitani amefanikiwa kutufanya Waislamu tuchukiane. Shaitani amefanikiwa kutufanya Waislamu tusipendane. Shaitani amefanikiwa kuweka chuki baina yetu sisi Waislamu. Shaitani amefanikiwa kutuweka mbali mbali. Shaitani amefanikiwa kujenga husda, hasad baina yetu. Na ndio maana leo dunia nzima hakuna unaweza kuenda sehemu ukakuta Waislamu wameshikamana 100%, wamekamatana 100%, wanapendana 100%, wanathaminiana 100%. Kila sehemu duniani baina ya Waislamu, baina almuslimin, hunaka mashakil, kuna matatizo, kuna problem baina yetu. Hadha la yuhibbu hadha, utakuta huyu hampendi huyu, wa hadha yakrahu hadha, utakuta huyu anamchukia huyu, wa hadha la yuhibbu ru'yata hadha, na huyu hapendi kumuona yule mwingine. Iftaraqat al-umma, umma imegawanyika ndugu zangu, na ndiyo maana tunashindwa kufanikiwa, na ndio maana tunashindwa kusogea mbele, kwa sababu shaitani amefanikiwa kutugombanisha baina yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Allah anasema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi za Allah ni za kweli kabisa. Hakika ahadi za Allah ni za haki kabisa. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi maisha ya dunia isiwadanganye. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na asikudanganyeni mdanganyaji ambaye ni shaitani, asiwadanganye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Inna shaitana lakum aduwwun, hakika ya shaitani kwenu nyinyi ni adui aliyewazi. Fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Nini shaitani anatafuta? Madha yuridu shaitanu minna? Innama yuridu shaitanu an innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sair. Anaita kundi lake, anataka kuwaita wafuasi wake, anataka kuwaita watu wake na wao waingie katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, Shaitani jamani ni khain, ni mwenye kukhadai, ni mwenye kumzidi akili mwana wa Adam, ni mwenye kumtapeli mwana wa Adam. Allah anasema katika suratu Al-Isra, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu kila wakizungumza waongee maneno mazuri. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitani anatafuta fursa ili aweze kugombanisha baina yao. Inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, hakika ya shaitani amekuwa adui aliyewazi kabisa kabisa kwa mwana wa Adam. Ndugu zangu, umma wa Muhammad wa zama hizi tumekuwa tuna matatizo sana, na ndio maana da'wa haiendi mbele, na ndio maana Uislamu hauendi mbele, kwa sababu tumekuwa sisi kwa sisi tulioelekeana, tumekuwa wenye kugombana, tumekuwa hatupendani. Kwa ajili ya nini? Kwa mambo ambayo ukiangalia siyo msingi kabisa katika dini. Pengine ni umur shakhsiya, pengine ni mambo tu ya kibinadamu, pengine ni mambo tu ya kidunia, pengine ni mambo tu ya kimaslahi ya kidunia. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama rawa dhalika al-Imam at-Tirmidhi wal-Imam Ahmad, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine ameipokea al-Imamu Tirmidhi na ameipokea al-Imamu Ahmad, anasemaje? Dabba ilaykum da'ul umami qablakum alhasadu walbaghdau. Thumma qala albaghdha innaha alhaliqa, la aqulu tahliqu الشعر إنما تحلق الدين. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa magonjwa, miongoni mwa maradhi tuliyo rithi kwa umma zilizopita, kwa Mayahudi na Manasara, ni maradhi mawili, ni magonjwa mawili: alhasad, kufanyiana hasad baina yetu. Laqad intashara alhasadu baina sufufi almuslimin, hasad imekithiri, imeenea kwa Waislamu. Walidhalika kam marra nara muslim yahsudu akhahu almuslim, mara ngapi tunaona Muislam anamfanyia hasad Muislamu mwenzake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyyakum walhasad, jepusheni na hasad, fa inna alhasada, hakika ya hasad, yakulu alhasanat, inakula mema, inakula thawabu, kama taakulu nnaru alhatab, kama vile ambavyo moto unavyokula kuni. Bal asbahat almashakil bainana nahnu addu'a alladhina nad'u ila Allah, asbaha hunaka mashakil bainana. Sasa hivi imekuwa hata mashakil baina ya sisi mashekh. Imamu wa msikiti fulani hampendi imamu wa msikiti mwingine, Sheikh wa msikiti fulani hampendi sheikh wa msikiti mwingine. Dai wa sehemu fulani hampendi dai wa sehemu nyingine. Idha kana haluna nahnu kadduaa wa muhadirin وكمشايخ وأئمة، إذا كان حالنا هكذا فما بال المأمومين. Ikiwa sisi mashekhe hatuko pamoja, ikiwa sisi madai watu wa da'wa hatuko pamoja, ikiwa sisi wahadhir hatuko pamoja, ikiwa sisi walimu hatuko pamoja, ikiwa sisi maimam hatuko pamoja, itakuwaje waumini? Itakuwaje wafuasi? Hali yao itakuwa ni mbaya sana. Kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, vipi ndugu zangu kivuli inaweza kunyooka wakati mtu umepinda? Kaifa tastaqimu lumma wa ba'du almashaikhi a'waju, vipi umma itasimama wakati baadhi ya mashekhe tumepinda? Yaqulu Ibn al-Jawzi fi Sayd al-Khatir صفحة 21 أو 25، ماذا يقول ابن الجوزي رحمه الله تعالى؟ يقول: تأملت التحاسد بين العلماء فرأيت منشأه من حب الدنيا، فإن علماء الآخرة يتوادون ولا يتحاسدون. Ibn al-Jawzi anasema nimefanya mazingatio, nimefanya kutafakari, nimefanya research. Kwa nini mashekha hawapendani? Kwa nini maulama hawapendani? Kwa nini maduati hawapendani? Anasema nimegundua na nimepata majibu ya kuwa chanzo cha ugomvi ya wasomi ni kupenda dunia, kwani ulama wanaokusudia akhera, ulama wenye ikhlas hawawezi kuchukiana, lazima watapendana. Innal mu'mina lilmu'mini kalbunyan, mu'min kwa mu'min wanavyotakiwa kuwa kama jengo moja, yashuddu ba'duhu ba'da, jengo imeshikamana yenyewe kwa yenyewe. Abu Musa al-Ash'ari rawi al-hadith anasema washabbaka baina asabi'ihi, Mtume kafanya hivi, kasema hivi ndivyo mnatakiwa Waislamu kuwa hivi, mshikamane, msiachane, msifarakane. Katika hadithi nyingine anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhumma. Mfano wa Waislamu jinsi wanavyotakiwa kupendana, jinsi wanavyotakiwa kuthaminiana, jinsi wanavyotakiwa kukombatiana, jinsi wanavyotakiwa kuwa pamoja. Wanatakiwa Waislamu wawe kama mwili mmoja. Idha shtaka minhu udwun, ikiwa kiungo kimoja kitauma, sikio itauma au jino itauma au kidole itauma, mwili mzima unakosa raha, mwili mzima unakosa furaha, mwili mzima unakosa usingizi. Nini tatizo ndugu zangu? Nahnu umma rabbuna wahid wa nabiyuna wahid wa kitabuna wahid wa qiblatuna wahida, fala yajuzu lana an naftariq. Sisi ni umma, Mungu wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, ni Muhammad. Kitabu chetu ni kimoja, ni Quran. Qibla yetu ni moja, ni Al-Kaaba. Ni haramu, ni aibu sisi kufarakana kwa mambo madogo madogo tu, kwa vitu vidogo vidogo tu.
Ifike sehemu ndugu zangu, tuache sasa faraka, tuache sasa tanazuat. Wa atiu llaha wa atiu llaha wa rasulahu wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum. Allah anasema ndugu zangu katika suratu Al-Anfal, wa atiu llaha wa rasulah, mtiini Allah, mtiini mtume wake. Wala tanazau, msigongane, msikindane, msigombane. Fatafshalu, mtafeli. Watadhhaba rihukum, nguvu zenu zitapotea. Faalaina an nattaqillah. Jamani ndugu zangu, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dunia ndugu zangu, na Allah atatuuliza juu ya dunia hii na namna ambavyo tumefanya katika dunia hii ndugu zangu. Anasema Ibn Rajab katika kitabu chake cha Al-Mudhish ukurasa wa 517, anasema walamma kathura ikhtilafu nnas fi masail ad-din wa kathura tafarruquhum kathurat bisababi dhalika tabaghuduhum wa tala'unuhum wa kullun minhum yudhhiru annahu yubghidu lillah. Ibn Rajab anasema baada ya ikhtilafu za watu kuwa nyingi katika masaili ya kidini na umma baada ya kuikhtilafiana sana katika dini, katika masaili mbalimbali, umma ikagawanyika kwa sababu ya ikhtilafu hizo. Anasema na ikhtilafu hizo zikapelekea umma kuchukiana, umma kulaaniana, na kila mmoja anadhani yeye yuko sahihi, yupo kwenye haki, na akimchukia mwenzake anadhani ya kuwa ana haki ya kumchukia. Wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah anatuambia ndugu zangu katika suratu Ar-Rum, anatuambia Allah, wala takunu minal mushrikin, enyi Waislamu msiwe miongoni mwa washirikini. Kina nani ya Rab? Man humul mushrikun wama hiya awsafuhum? Ni nani mushrikina ya Rab, na zipi sifa zao ya Rab? Min alladhina farraqu dinahum, wale ambao wamegawanya gawanya dini yao, wakanu shia, wakawa makundi kwa makundi. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi inafurahia kheri yake na maslaha yake. Ma alima Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali hadhihi alfiraq wa hadhihi almadhahib liannaha lam takun fi asri almustafa. Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali hawajui haya madhehebu yetu ya sasa. Haya ni madhehebu yaliyokuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Wama jaala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimin. Sisi ni Waislamu na Allah akatuita Waislamu. Tuache sasa haya majina tunayojipachika, majina tunayojiita, mimi fulani na yule ni fulani na yule ni fulani. Waislamu zama hizi kila mmoja anamhukumu mwenzake, utadhani kila mmoja anamiliki kadi ya kuingia peponi, ufunguo wa kuingia peponi kila mmoja anayo. Limadha yuhakimu ba'duna ba'da, kwa nini tunahukumiana wenyewe kwa wenyewe? Utasikia Muislamu anasema fulani ni fasik, utasikia anasema fulani ni munafiq, utasikia anasema fulani ni kafir. Hii siyo sunna ya Mtume Muhammad, Hii siyo mafundisho ya Mtume Muhammad. Laisa almuminu laanan wala fahasha. Mtume anasema mumin wa kweli hawezi kutoa laana, maneno mabaya. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye muislamu mwenzake anasalimika na maudhi ya ulimi wake na maudhi ya mkono wake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala fi lqurani kulli arada minna maulana jalla fi ulah an naqtadiya bilkuffar fi ayatin wahidatin faqat fi lqurani lkarim. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka Waislamu katika Qurani nzima, juzuu 30, sura 114, aya 6636, Allah anatuambia sehemu moja tu tuige makafiri, sehemu moja tu tujifananishe na makafiri, tuchukue tabia nzuri ya makafiri. Ni sehemu gani na ni yapi Allah ametuambia? Na kwa nini katuambia tuwafate makafiri kwenye kitu kimoja? Arada minna an naqtadi bal an nuqallid alkuffar fi shay'in wahid faqat fi alquran alkarim. Fama huwa? Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru llaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwa alghafuru rrahim wa huwa albarru alkarim.